Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma assalatu wassalamu ala khairil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, tukiwa tena tunaendelea kuadilishana na kujuzana na kufahamishana katika yale ambayo yaliyosemwa na Allah subhanahu wa ta'ala na yale ambayo yaliyosemwa na kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Lengo la msingi ni wewe kupata maalumat ya namna gani unaweza kuitumia Qur'ani ili kwayo uweze kupata faida duniawiyan wa ukhrawiya, kwa maana uweze kupata faida hapa duniani lakini kadhalika na baadaye akhera, kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, leo nitatoa dondoo kwa mujibu wa Qur'an, ni njia gani ambayo unaweza kuifanya wewe ambaye unashughulika na maadini, unatafuta dhahabu katika ardhi au unatafuta almasi katika ardhi au maadini ya rubi, lakini kadhalika na iddatul maadin, na maadini ya aina mbalimbali ambayo wewe unashughulika na kazi hiyo. Sasa je, ni vipi unaweza kufanya biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa hurma na utukufu wake Allah, Mwenyezi Mungu akajalia kheri na maadini hayo yakapatikana kwa wepesi kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo nataka leo nieleze kwa uchache, alafu fuatilia episodi zetu utapata kubaini makubwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, bila shaka jambo lolote ukilitegemeza kwa mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala, basi fahamu ushindi umepatikana. Imani yako ikiwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala na ukasimama katika misingi anayotaka Allah subhanahu wa ta'ala na maelekezo aliyotuelekeza kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallama, basi bila shaka ufahamu ya kwamba ushindi umepatikana. Mmoja anasema katika maneno makubwa ya hikma na busara ambayo yataifanya nafsi yangu na nafsi yako kuwa na imanan thabita, kwa maana imani iliyothibiti kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu bwana anasema innal wuqufa ala alabwabi hirmanun wal ajzu an yarjuwa al-insanu insana mata tuammilu makhluqan wa taqsiduhu in kana indaka birrahmani iman. Sikiliza haya maneno. Bwana mkubwa huyu anasema innal wuqufa ala alabwabi hirman, hakika kwenda kusimama katika milango ya watu wa aina mbalimbali kwa kuwaomba kile ambacho unachotaka wao wakupe, hirmanun, basi ufahamu kufanya tendo la namna hii kuwa unakwenda kusimama katika milango ya watu na kuwaomba kitu fulani fulani wakupe, basi fahamu hii hirman kwamba siku yoyote inawezekana ukakosa na ukanyimwa kile ambacho wewe unakitamani kukitoa katika mikono ya watu. Lakini akasema wal ajazu an yarjua al insanu insana, na kitu cha ajabu kinachoonyesha mtu ameshindwa na amefeli katika kuliendea jambo lake, an yarjua al-insanu insana, ni pale ambapo mwanadamu anapomtegemea mwanadamu mwenzake. Bila shaka huu ni katika mlango wa kushindwa katika kufanikiwa katika majambo yako.
Sasa nini cha kufanya? Tunasema mata tuamilu makhluqan wa taksiduhu, ni vipi basi wewe unaweka matarajio yako kwa kiumbe aliyoumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala na unamkusudia yeye kama unavyomkusudia Muumba? Vipi unafanya tukio la namna hiyo? In kana indaka birrahmani iman, ikiwa kama kweli wewe una imani kwa Mola wako, una imani kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mtoaji, una imani kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ukimwomba katika njia sahihi anakupa. Basi vipi wewe matarajio yako yanakuwa kwa mwanadamu mwenzako? Bila shaka jambo lilokuwa bora ni wewe kufahamu njia zilizo sahihi, nini cha kufanya biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na hapo mambo yatakwenda vizuri kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, nyinyi ambao mnafanya shughuli katika ardhi ya sehemu mbalimbali na katika maeneo hayo mkawa mnatafuta maadini ya aina mbalimbali ikiwemo dhahabu, almasi, rubi na maadini mengine mengi kabisa, tanzanite na mfano wa hayo. Zipo turki, njia ambazo lau kama tutajua namna ya kuzipita njia hizo, Allah subhanahu wa ta'ala atatupa mali hizo, atatupa maadini hayo kwa njia nyepesi, kwa hurma na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwanza nataka nikufahamisheni, ipo rakmu maalum, kwa maana kuna namba maalum Allah subhanahu wa ta'ala ameweka ndani ya Qur'an. Kupitia katika namba hiyo na maalumati aliyoweka Allah ndani ya namba hiyo na mafanikio aliyoweka Allah ndani ya namba hiyo, ndiyo namba maalum iliyosheheni na kubeba hazina zote, mali zote, mawe yote ya thamani ambayo Mwenyezi Mungu ameyaweka katika ardhi hii yamebebwa katika namba hiyo. Sasa jambo la msingi ni namba gani na vipi tunaitumia namba hiyo ili kufikia katika hazina aliyoiweka Allah subhanahu wa ta'ala katika ardhi hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, si nyingine bali ni namba 9. Hii ni namba 9. Sasa swali la msingi, mahala ulipo katika sehemu ambapo ndiyo sehemu ya utafutaji wa hiyo mali, je, ni vipi itakuwa katika mfumo wa namba 9 sehemu hiyo? Lakini wewe unayetafuta mali hiyo, ni vipi utakuwa katika mfumo wa namba 9? Ili 9 na 9 zikienda sambamba, Mwenyezi Mungu hufanya wepesi kwa mtu huyu kufanikiwa kupata kheri ya kile anachokitafuta katika maadini ya aina mbalimbali biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, hapa nitaanza kueleza kwa uchache tu, kaifa taarif makana alkunuzi bilquran, ni vipi basi utafahamu sehemu hii inayo maadini na maadini hayo yamekaa mahala gani, lakini kwa njia ya kuitambua Qur'ani biidhnillah, na hasa ukijua matumizi ya namba 9 inayopatikana ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, na ndiyo namba pekee iliyosheheni na kuyatamia na kuyakumbatia maadini yote yanayopatikana katika ardhi hii. Twende vizuri ili uweze kufahamu haya ninayoyasema. Ikhwani, ndugu zangu, tunasema takarraratil kunuz, ili neno kunuz ambayo ni hazina zilizowekwa naye Allah subhanahu wa ta'ala katika ardhi hii, neno hili limejirejea ndani ya Qur'ani 9 marat, mara 9. Bada alkunuz fi surati tasia, lakini neno hili alkunuz limeanza kutajwa katika sura ya 9, yani kanz, kwa maana hazina aliyoiweka Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya ardhi, katika Qur'ani nzima imetajwa mara 9. Lakini kadhalika mara ya mwanzo inaanza kutajwa kanzu, kwa maana hazina imetajwa katika sura namba 9 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini itajwe mara 9 na kwa nini mwanzo ianze kutajwa katika namba 9, kwa maana katika sura ya 9? Hapa ndipo nataka twende vizuri ili mambo yaweze kukaa katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, tunasema bila shaka kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, tukitazama ndani ya Qur'an neno kanzun limetajwa mara tatu, yani neno kanzu limetajwa mara tatu ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an.
Lakini kadhalika neno yaknizun ambayo inatokana na neno kanzu, kadhalika limetajwa mara moja katika Qur'ani nzima. Lakini neno kanaztum ambayo pia ni mushtaqat miongoni mwa mushtaqi za neno kanzu pia limetajwa mara moja. Kanaztum limetajwa mara moja. Lakini neno taknizun pia limetajwa mara moja, na neno kanzahuma limetajwa mara moja, na neno kunuzin limetajwa mara moja, na neno alkunuz limetajwa mara moja. Ukijumlisha hisabu tuliyotaja utakuta maneno haya yametajwa ndani ya Qur'an 9 marat, yani mara 9 katika hali za aina kadha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, sasa nataka nitoe kwa uchache sana leo, ni vipi mtu ataweza katika ardhi aliyopo anafanyaje utaratibu wa namba 9 ili yeye mwenyewe awe katika namba 9, eneo analolifanyia kazi liwe namba 9, na Allah subhanahu wa ta'ala ajalie katika 9 panafanyika nini kilicho katika mfumo wa namba 9, ili Allah subhanahu wa ta'ala ampe mtu mali kwa wepesi iliyo katika maeneo ya utendaji wa kazi zake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunasema hunaka aladidu min at-turqi allati tusaidu fi kaifa ta'rif makana al-kunuzi bilquran. Bila shaka tunasema kuna njia tofauti tofauti, takriban hapa kuna njia 21, lakini mimi nitasema njia moja tu. Kuna njia tofauti tofauti allati tusaidu, njia ambazo zina msaada mkubwa, fi kaifa taarifu lmakana alkunuzi bilquran, katika hali ya kukujuza ni vipi utafahamu kwamba hapa hazina zipo na hazina hizo zimekaa ukushotoni kwangu au kuliani kwangu au mbele yangu au nyuma yangu au chini mahala hapa nilipo. Ni vipi unaweza kufahamu katika hali ya namna hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Jambo la kwanza kabla ya kufahamisha katika sala hilo, tunasema yajibu an yakuna almakanu malakan lak. Jambo la kwanza la msingi kabisa, lazima iwe hiyo sehemu inayodhaniwa kwamba katika sehemu hiyo panapatikana mali, kwanza lazima iwe ni sehemu yenye umiliki wako, unaimiliki wewe mwenyewe, au uwe ni mtu ambaye uliopewa ridhaa na anayemiliki sehemu hiyo katika hali za namna hiyo. Antaqraa ala wi'ain bihima. Jambo la kwanza la msingi kabisa, utasomea katika chombo ambacho chombo hicho ndani yake kuna maji. Utasomea Suratu Safat, utasoma Suratu Safat, utasomea mara ngapi? Twende vizuri. Wa Suratu Rahman, lakini kadhalika utasomea Suratu Rahman mara ngapi? Twende vizuri. Wa Suratul Jinni, na utasomea Suratul Jinni mara ngapi? Twende vizuri. Wa Ayatul Kunuz, na utasoma aya 7 zinazoitwa Ayatul Kunuz. Na hapa ndipo pamesheheni na kujaa maarifa ya hali ya juu katika namna gani sasa unaweza kutambua mahala, sehemu na vipi ile mali iliyo katika maeneo hayo, viumbe wenye tabia ya kuificha na kuihamisha hamisha mali hiyo utaweza kuwadhibiti, na inshallah kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala mali itaweza kupatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Inasomwa mara ngapi? Hapa sasa ndiyo mahala ambapo panahitaji ilmu ya kutosha, kwa sababu hizi mara zinatokana na jina la kila mmoja katika wale wanaoshughulika katika maeneo husika, lakini kadhalika inatokana na jina la eneo husika, lakini kadhalika inatokana na mazingira ya eneo husika. Kwa hiyo hapa pana ilmu kubwa, na ndio maana tukasema biidhnillah subhanahu wa ta'ala ni vema wewe uwe unafuatilia episodi zetu katika kuyafahamu haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wa baada dhalik, na baada ya kusomea katika idadi ya namba inayokwenda sambamba na namba ya jina lako iliyoambatana na mfumo wa namba 9, vipi inakuwa? Hili ni jambo kubwa sana biidhnillah. Tarushu fi hadha almakan, baada ya kusomea Katika sura hizi pamoja na aya hizi katika utaratibu wa namba ambayo inakwenda sambamba na jina na eneo na taanuki ya namba 9. Baada ya kuwa katika mazingira kama hayo, ndio yale maji sasa unarashi katika maeneo ambayo yanayokadiriwa huenda katika maeneo haya kuna mali biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kuyafanya haya, unafikiri nini kinachotokea? Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tukutane katika episode namba 2 ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Qur'ani haijaacha kitu. Yeyote yule ambaye anayetaka dunia basi aisome sana Qur'an, na anayetaka akhera aisome sana Qur'an. Na kusoma sio kujawidi tu, kuwa ni mtu mwenye alfadhi nzuri, lugha tamu. Ukisoma Qur'ani mpaka mtu anasinzia kwa uzuri wa Qur'an. La, sio kuishia hapo tu, bali ni kuisoma Qur'ani harfiyan. Tukisema harfiyan, maana yake ni kuijua Qur'an kila harufi mahala ilipokaa, pamoja na kuisoma kwa lugha nzuri na kwa makhraja nzuri. Je, hapa ilipokaa harufi hii inamaanisha nini katika maani za diqa, maani zilizokuwa ndani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Allah atujalie kila la khairi. Tukutane katika episode namba 2 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ikhwani, ndugu zangu, napenda niwape taarifa biidhnillah subhanahu wa ta'ala ya kwamba katika masiku haya yanayokuja insha Allah tutakuwa na ziara maalum katika ardhi ya Uingereza katika jiji la London biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii ni ziara maalum kwa jambo maalum biidhnillah. Kama nawe kipenzi chetu, mfuatiliaji wa darsa zetu, unapenda sana maadamu tuweze kuonana na tufanye mawili matatu katika tunayajua katika maarifa, basi bila shaka kuwa na wewe katika maalum hawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah usikose kufuatilia darsa ijayo.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.